Katika stori inayo trend sana kwenye soka la Tanzania wiki hii inamhusu kocha Ahmed Moalin, kocha ambaye ameachana na klabu ya KMC, na tetesi ni nyingi zinasema kwamba kuna vilabu vya nchini South Africa vinamhitaji, lakini pia kuna anahusishwa na kwenda kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Tetesi hizo zilithibitishwa na meya wa manispaa ya Kinondoni Bwana Mnyonge, ambaye alieleza kwamba kocha huyo aliwafuata bodi ya klabu ya KMC na aliwapa maelezo matatu ambayo yeye anaona ndiyo sababu ya yeye kuamua kuachana na klabu hiyo ya KMC. Jambo la kwanza ambalo Bwana Mnyonge alisema kwamba kocha Moalin aliwaambia ni kwamba alikasirishwa na kitendo cha kucheleweshewa bonus za wachezaji. Bwana Mnyonge alieleza kwamba kocha alilalamika kwamba bonus za wachezaji zinacheleweshwa, lakini yeye alisema kwamba kitendo cha kucheleweshewa bonus ni kitendo kinachotokana na makubaliano baina ya mwajiri na mwajiriwa kuhusu kuingiliwa katika majukumu yake ya ufundishaji na mbinu anazozitumia uwanjani. Bwana Mnyonge alielezea kwamba wao kama bodi ya klabu hiyo ya KMC huwa wanamshauri kocha kutokana na mbinu ambazo anazitumia, kwamba kutokana na mchezo fulani wanadhani mbinu hizo hazitawasaidia, lakini katika mchezo unaofuata wanadhani mbinu hizo zitawasaidia. Kwa hiyo alisema kwamba yeye pia amecheza mpira na watu wa bodi ya KMC wanaujua mpira. Kwa hiyo wamekuwa wakimshauri kocha katika mbinu zake, lakini wamemwachia yeye jukumu la kupanga timu na jukumu la mwisho la kuamua anaingia na mbinu gani uwanjani. Kwa tathmini ya haraka haraka, kocha Ahmed Moalin ni kocha ambaye amekuwa akitumia mfumo wa mabeki watatu, viungo wanne pamoja na washambuliaji watatu, mfumo ambao amekuwa akiutumia mara kadhaa kwenye mechi za ligi kuu ya soka Tanzania bara, na mfumo ambao imeonekana kwamba viongozi wa KMC wamekuwa hawaridhishwi nao, kwani kutokana na baadhi ya matokeo yamewakosti kutokana na mfumo huo. Lakini jambo la tatu, Bwana Mnyonge ameelezea kwamba kocha Ahmed Moalin alilalamika kuhusu kutopewa gari ambalo aliahidiwa atapewa mwanzo na klabu ya KMC wakati wanaingia makubaliano. Bwana Mnyonge akaendelea kusema kwamba kocha Moalin kwa sababu hajapewa gari alilokuwa ameahidiwa, klabu ambayo inamtaka sasa hivi inaonekana itampa gari zuri zaidi ya lile ambalo aliahidiwa. Alifananisha na mke ambaye anaamua kumwacha mume wake kutokana na kwamba hana uwezo mkubwa wa kifedha na anaamua kwenda kwa mume ambaye ana uwezo mkubwa wa kifedha. Lakini katika moja ya kurasa za mitandao ya kijamii za meya huyo wa manispaa ya Kinondoni alieleza kwamba aliposti kwamba Yanga Afrika inabidi wakae chini pamoja na KMC na kuongea kuhusu mkataba, kumpa mkataba kocha Ahmed Moalin na sio kufanya mambo kihunihuni. Alieleza kwamba Yanga Afrika kwa kuwa wana uwezo mkubwa wa kifedha, wasitumie uwezo wao wa kifedha kuweza kumshawishi kocha huyo kuhamia katika timu yao, bali waweze kukaa chini na kufuata taratibu ambazo zitaweza kusaidia wao kufikia makubaliano ya wao kumchukua kocha huyo. Kocha Ahmed Moalin alianza kuifundisha klabu ya Azam FC hapa nchini Tanzania kabla ya kusitishiwa kibarua chake na kuhamia katika klabu ya KMC. Na sasa kocha huyo tayari ameshawaaga wachezaji wa KMC, huku pia akiwaaga baadhi ya viongozi wa klabu hiyo ya KMC, lakini haieleweki ni timu gani ambayo kocha huyo ataenda. Lakini kwa mujibu wa vyanzo vya habari vinasema kwamba klabu ya Yanga Afrika ina mpango wa kuachana na kocha msaidizi Musa Ndao, raia wa Senegal, msaidizi wa kocha Miguel Angel Gamondi, na wanataka kumpa kazi kocha Ahmed Moalin ili aje kuwa msaidizi wa kocha Miguel Angel Gamondi. Sasa tutaona ndani ya hizi siku za karibuni sakata hili litaishia wapi. Je, Ahmed Moalin atajiunga na Young Africans? Na je, KMC wataweza kumwachia kocha huyu aondoke bure bure bila kulipa gharama zozote za kuvunja mkataba?
Yote haya tutayafahamu ndani ya siku zijazo. Ulikuwa na mimi Gerard Rufumbi, endelea kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa za habari za kimichezo.